Unajua ndio kila kitu, unajua anaponya watu, ndio mtumishi wa Mungu kweli. Akiingilia jambo linakuwa, ndio mchungaji bora. Ila sisi wana Yanga tunakuomba Mwenyezi Mungu, Mwamposa akipiga dua, dua yako iweke pembeni, usikubali, ukubali dua yetu sisi wana Yanga.
Kwa nini wakati Simba anaiwakilisha nchi?
Hakuna adui muombe njaa. Unafikiri akitoboa sisi tutapitia wapi mtaani? Sasa tupiga mawe, atatumwagia maji. Kwanza sisi tukue kwanza ubingwa nani wa kafu, yeye ndio afuatie. Simba akichukua nani, akiingia nusu, tutapita wapi wana Yanga? Tutachekwa, watatuambia sisi tunapanda ndege, mimi napanda ndege kwenda Mwanza. Narudieni tena. Mwenyezi Mungu naomba mbingu na ardhi. Naomba Simba aende mechi iwe pacha ya tarehe 9 na dua ya burudoza mtumishi wa Mungu Mwamposa uliompa kibali cha kuponyesha watu wanaoponya vilema, ndio mtumishi wa Mungu kweli. Akiomba dua, dua yake usikubali, ukubali dua yetu wana Yanga. Namuomba Mungu iwe hivyo.
Shetani,
Na naweka hadi Simba akitoboa.
shetani, turudi kwenye mchezo wa leo.
Naam.
Coastal Union mshakutana nao zaidi ya mara moja ndani ya msimu huu. Tunaozungumzia msimu wa 2024/25. Mlicheza naye kwenye ligi mkamfunga, mkaja kukutana naye kwenye FA mkamtoa. Huoni leo kama Coastal Union watakuja kivingine tofauti na mlivyokutana nao kwenye michezo iliyopita? Ukilinganisha hapo tayari wameshamuondosha kocha wao kwenye benchi lao.
Utofautisha yai na jiwe. Jiwe linagonga yai inapasuka. Coastal ndio wako 11. Lakini wanaimani kwamba Young Africans siwezi kumfunga. Na wanaimani, mimi nilichomwambia yu kwamba Coastal anakuja kuzuia magoli yasiwe mengi. Lakini anajua kwamba kuna namba 10 Aziz Ki, sio mtu wa kawaida. Kuna Mzize anashambulia. Kuna ukuta wa Baka na Job, ukuta wa mama. Coastal anajua kabisa mimi kufungwa mengi ndio sitaki, lakini mawili matatu yanaingia manne. Kwa hiyo nakuhakikisha ndugu mwandishi wa habari unaotuletea habari nzuri ambao unafuatilia mechi, na kuhakikishia na kukuapia kwamba Coastal anafungwa magoli sio matano lakini matatu mawili yanaingia. Na huu mzunguko wa pili hakuna timu itoifunga Yanga.
Wana mabadiliko ya kocha
No. Watu nawaambieni ukweli, Yanga hata ikicheza bila kocha, watu watofautisha kati ya W na M. M imeinama, W imeinuka. Dunia ni duara, kichwa cha mwanadamu ni duara. Sio kama mpira ni duara, lakini kichwa cha mwanadamu kinapoa kilala. Na nani mpira ligi kisha kina, lakini dunia inazunguka maisha yake yote. Dunia ndio Yanga. Sio kama umenielewa hapo? Yanga hata kama haina kocha kabisa, tusiwe na kocha. Tusiwe na kocha kabisa. Yanga kwa wingi wa watu, Yanga inafunga. Kocha wa Yanga mnamjua nyinyi? Kocha wa Yanga ni wingi wa washabiki wa Yanga. Wingi wa washabiki wa Yanga tukiwa uwanjani, Yanga inapita.
Kwani kocha wa Yanga anaitwa nani?
Siwezi mimi najua ni mzungu lakini sijamjua jina, lakini namjua sura lakini sijamfuatilia, nataka tu kunitoe mchezoni. Narudieni tena, Yanga ikicheza hata bila kocha, wallahi Yanga inaweza ikafunga timu yoyote. Timu yenye watu wengi waga ina nguvu. Yanga ndio inaongoza Afrika kwa kuwa na washabiki wengi. Coastal leo anaweza akatoboa? No, haipo hiyo.
Kwani kocha wa Yanga mzungu au Mwarabu?
Ni mzungu.
Kwa sababu mweupe.
Mimi na mtu mzungu, mtu mweupe ni mzungu. Na niuliza maswali kunitoa mchezoni.